Nyumba ile ya kifahari iliyojengwa kijijini Mlangalanga haikuwa ya kawaida. Ilikuwa na mabati yanayong'aa kama dhahabu na kuta zilizosafishwa kwa marumaru kutoka Italia. Kila mtu kijijini alijua kuwa Mzee Senga, miliki wa nyumba hiyo, alikuwa tajiri wa ajabu. Alikuwa hana elimu kubwa, lakini fedha zake zilimwezesha kununua ardhi, magari na hata kuwasaidia viongozi wa serikali. Lakini nyuma ya utajiri huo kulikuwa na siri ya kutisha. Senga alifunga mkataba wa kichawi na mganga maarufu kutoka Tanga, ambaye alimpa masharti mazito. Utatoboa katika dunia hii ya mali, lakini sharti moja lipo: kila mtoto atakayezaliwa ndani ya nyumba yako lazima afe kabla ya kufikisha miaka 5. Senga alikubali bila kusita. Alikuwa tayari kwa chochote ili apate pesa. Mke wake Mama Senga hakujua lolote. Mtoto wao wa kwanza Kalume alifariki akiwa na miaka 4 kwa ugonjwa usioeleweka. Walilia, lakini maisha yaliendelea. Baada ya mwaka mmoja, mtoto wa pili alizaliwa, anaitwa Nuru, mrembo wa ajabu, lakini naye alikufa ghafla akiwa na miaka 3 baada ya kulia usiku kucha akisema, "Baba amenileta kwa watu wa giza." Mama Senga alianza kushuku. Alipojifungua mtoto wa tatu, alimpeleka kwa ndugu zake mbali na nyumbani. Lakini baada ya siku 7 mtoto huyo alikutwa amefariki usingizini, huku mwili wake ukiwa na alama za vidole vyeusi kifuani. Mama Senga alipatwa na msongo wa mawazo. Alimkabili mumeo usiku mmoja. "Senga, watoto wetu wanakufa tu, unaficha nini?" Senga hakujibu. Badala yake alinyamaza na macho yake yakageuka kuwa mekundu kwa sekunde chache. Siku moja Mama Senga alimfuata mchungaji mmoja aliyekuwa akijulikana kwa kufichua siri za giza. Alipoonyeshwa picha ya nyumba hiyo, mchungaji alitetemeka. "Hii si nyumba ya kawaida. Watoto wenu wanatolewa kafara. Mumeo ni wa agano la damu." Kwa hasira, Mama Senga alikimbilia nyumbani usiku na kuingia kwenye chumba ambacho Senga alikataza mtu kuingia. Alikuta sanamu za kichawi, damu ya kuku iliyokauka na orodha ya majina ya watoto waliokufa, yote yakiwa na tarehe za vifo vyao. Akiwa amevunjika moyo, alitoroka usiku huo akiwa mjamzito na kwenda kuishi mbali. Mtoto wa nne alizaliwa salama kwa mara ya kwanza. Miaka ilivyopita, mali za Senga zilianza kuyeyuka. Gari lililipuka, nyumba iliteketea kwa moto wa ajabu, na mwisho wa siku alikutwa amekufa kwenye chumba chake akiwa ameshikilia picha ya watoto wake wote waliokufa. Na ndani ya kuta za nyumba ile mpaka leo watu husema husikika sauti za watoto wakilia, wakisema, "Watoto wake, utajiri wake." Miaka 12 ilipita tangu Mama Senga atoroke kijini Mlangalanga. Alijenga maisha mapya katika kijiji cha mbali, akijitambulisha kwa jina la Mama Neema. Mtoto wake wa nne ambaye alizaliwa nje ya ile nyumba ya laana alikuwa akiwa mwenye afya, mwenye akili nyingi, lakini usiku mwingine alilia ghafla na kusema maneno yasiyoeleweka: "Wananitafuta mama, wananiona." Mama Neema alimlinda kwa nguvu zote. Alimpeleka kwa wachungaji, waganga wa kienyeji na hata akatafuta elimu ya maombi, lakini alijua wazi siri haijafutika, imesitiriwa tu. Siku moja kijana huyo aliyeitwa Neema kama heshima kwa maisha aliyokolewa nayo, alipata ndoto ya ajabu. Alijikuta ndani ya nyumba ya baba yake ambayo tayari ilikuwa imefungwa na serikali baada ya vifo vya kutisha. Ndani ya ndoto aliona mlango wa giza ukiitwa kwa jina lake: "Njoo urithi utajiri wako, mtoto wa damu yetu, njoo." Asubuhi alipoamka alijikuta ameandika kwa mkono wake mwenyewe maneno haya ukutani: "Baba alinitoa, lakini sijakamilika." Mama yake alipoyasoma alipigwa na butwa. Ndani ya moyo wake alijua mzunguko wa kafara haujaisha. Kitu kinataka kurudi sasa kupitia kwa mtoto wake wa mwisho. Aliamua kumpeleka kwa babu mmoja aliyesemekana kuwa mtaalamu wa kuvunja maagano ya damu. Walipofika, babu huyo alimtazama Neema kwa jicho la ndani na kusema, "Mtoto huyu ni wa mwisho wa agano. Moyo wake ndiyo funguo ya mali zilizozikwa. Ikiwa hatavunja hilo agano, ama atazikwa na utajiri wa baba yake au utajiri huo utamzika." Siku ya kuvunja agano ilihitaji damu ya mzazi aliyetoka kwenye nyumba ile. Mama Neema alitakiwa kutoa sadaka ya mwisho kupitia mateso ya kichawi. Alikubali kwa moyo mzito. Usiku wa ibada hiyo, upepo mkali ulivuma, sauti za watoto waliokufa zikasikika zikipaza sauti kwa huzuni. Maiti za zamani zikaanza kuonekana kiroho, na Senga mwenyewe akajitokeza akiwa nusu mtu nusu kivuli. "Umeniondoa, lakini mali yangu si yako. Mtoto wangu ni mrithi wangu." Mama Neema alipiga kelele, "Umezidisha mauti kwa ajili ya mali, sasa chukua ya kwako." Kwa kukata kidole chake na kukipaka damu kwenye jina la Neema lililokuwa limeandikwa kwenye orodha ya kafara za zamani, agano likavunjika. Mwanga mkali ulitoka juu na sauti ya pepo kuu ikasema, "Agano la Senga limevunjwa, mzigo wa damu umelipwa."
Tangu siku hiyo, Neema hakuwahi tena kupata ndoto mbaya wala kulia usiku. Alikuwa kijana wa mafanikio kupitia jasho lake mwenyewe. Na nyumba ya Mlangalanga iliporomoka yenyewe, na ndani yake wakakutwa mifupa ya watoto waliotolewa kwa ajili ya mali ya dunia. Mama Neema akasimama mbele ya magofu, machozi yakimtoka, akasema, "Watoto wangu mliotolewa kwa tamaa ya baba yenu, pumzikeni kwa amani. Hatutakutwa tena na laana yenu." Miaka 5 ilipita tangu Neema alivunja agano la baba yake. Sasa alikuwa kijana wa miaka 22 akisoma chuo kikuu jijini Dar es Salaam. Akiwa na akili nyingi na nidhamu ya hali ya juu, alianza kuvutia watu wengi, hasa wafanyabiashara waliotaka kumfadhili, lakini bila sababu ya wazi. Kila mtu aliyemkaribia alidai ana mvuto wa pesa. Usiku mmoja akiwa hosteli, Neema alipata ndoto. Alijikuta kwenye jumba la kifahari ambalo hakuwahi kuliona, lakini liligusa kumbukumbu za ndani kabisa. Ndani yake kulikuwa na meza kubwa yenye karatasi na kalamu ya damu. Sauti nzito ilimwambia, "Tia saini, futa umaskini wa mama yako, tumia damu ya baba yako ili ujaze maghala yako." Alipoamka aliona alama nyekundu ya vidole kifuani. Kila alipofungua simu, akaunti bandia zilituma picha za magari, pesa, hoteli na ujumbe mmoja tu: "Umechaguliwa. Kurithi ni haki, si laana." Wakati huo huo, maisha ya mama yake yakaanza kuwa magumu. Duka dogo aliloanzisha liliteketea kwa moto usiojulikana. Marafiki wakageuka maadui. Wagonjwa wa ghafla wakaanza kujitokeza ndani ya familia yao. Neema akiwa amechanganyikiwa, aliamua kwenda kwa mchungaji aliyemsaidia mama yake miaka iliyopita. Lakini mchungaji huyo alikuwa mzee sana sasa, na kwa sauti dhaifu alimwambia, "Ubarikiwe kwa kujizuia, lakini jua hili giza huja kwa sura ya nuru. Usipokataa leo, utakuwa kifaa kesho." Lakini wakati huo tayari Neema alikuwa amekutana na mfadhili mpya aliyejitambulisha kama Mzee Jafari, tajiri anayeweza kumpeleka hadi ng'ambo kusoma. Mzee huyo alimchukua kwenye ofisi ya kifahari, lakini ndani ya chumba cha nyuma kulikuwa na sanamu zile zile ambazo baba yake Senga alizitumia miaka mingi iliyopita. Mzee Jafari alimwambia, "Baba yako alikuwa mwanafunzi wetu, mali zake bado zipo, tia tu saini, zitahamia kwako." Neema alitikisa kichwa. "Sitaweza, sina haja ya pesa ya damu." Mzee Jafari alitabasamu kwa huzuni. "Basi heri yako ni maisha ya mateso, lakini ukirudi, mlango utakuwa wazi, damu ya baba yako bado inakutambua." Neema alikuwa mwandishi maarufu wa vitabu vya kufichua ushirikina na kafara. Aliandika stori ya maisha ya baba yake, Watoto Wangu Utajiri Wangu, na kitabu hicho kikawa bestseller Afrika Mashariki. Siku ya uzinduzi wa kitabu, kijana mdogo alimfuata na kusema, "Nimesoma kitabu chako na nimeona ndoto kama zako, lakini baba yangu ni Mzee Jafari." Neema alitabasamu na kusema, "Basi na wewe una nafasi ya kuchagua, kama nilivyofanya mimi."
Na hapo ndio mwisho wa stori yetu. Mtunzi wa stori hii ni mimi Kapasta. Wewe mpenzi wa simulizi zetu, kama bado huja subscribe, tunaomba usubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwa kila stori nitakayoposti ikufikie kwa wakati. Asanteni na wapenda, bye bye.